Lakini sasa hivi nataka nikupe neno moja fupi, sema amina, la kukutia moyo siku hii ya leo, na alafu litakufanya wewe uje mbio mbio, sema amina, uje mbio mbio na kuheshimu huduma ya ualimu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nizungumzie kichwa changu takusema kama tunasema wisdom for better future, yani hekima kwa ajili ya hatima yako njema. Sema amina. Tunahitaji kuwa katika hali nzuri. Naomba msomaji wangu pale Mzee Mapanga, nataka Mungu wa Israeli akapate kukubariki na wale wote ambao mnafuatilia kwa njia ya redio, mkaribishe na jirani yako wakati huu ili aweze kupata hekima hii. Siku la kesho itakuwa ni siku la tofauti, na Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa ambayo sikio la mtu litawasha. Amen. Na kwa wewe ulioko hapa na yule aliyoko nyumbani, unachukua kitabu na nini na kalamu yako, unaandika kwa kufuatilia. Ninaelewa kabisa kwa wale ambao hamjaweza kufika hapa, naelewa jam za Dar es Salaam jinsi zilivyo, lakini utatufuatilia kwenye magari na kwa sehemu. Alafu tunategemea kuwa na the big Sunday ambayo haijawahi kutokea katika historia ya Dar es Salaam. The coming Sunday. Emsema Jumapili ijayo itakuwa ni ya tofauti sana. Ninaheshimu muda na wakati na msongamano wetu katika jiji la Dar es Salaam. Sasa wisdom for better future, yani hekima kwa hatima yetu. Sema amen, hatima iliyo njema. Mstari ambao tutakaosimamia ni Yeremia 29 na ule mstari wa 11. Yeremia 29 na ule mstari wa 11 pale. Naomba msomaji wangu pale unisomee. Kila mtu hapa anapenda kufanikiwa na kila mmoja anapenda kuinuka. Amen. Hakuna mtu ambaye hataki kufanikiwa. Iwe ni kiafya unataka kufanikiwa, iwe ni katika shughuli unahitaji kufanikiwa. Amen. Mungu aanze kusaidia.
Amen.
Ndio, soma pale mtumishi.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Asante. Bwana asifiwe sana. Hili neno mimi nikilisikiaga ninasikia raha sana. Mungu anaposema ninajua mawazo ninayowazia, ni mawazo mema na wala si mabaya, na kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Sio siku ya kufa, hapana, katika uzee wako. Hebu sema uzee wako. Hiyo miaka 60 kwenda 80, ninakuombea ukafike miaka hiyo. Sema amina. Ukafike miaka hiyo. Hata kama kwenye familia yenu watu wanakufa miaka 40, ni wao, sio wewe. Kwa maana mawazo ya Mungu kwako ni mema. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ya kwamba ninajua mawazo ninawazia nyinyi ni mawazo mema na wala sio mabaya, bali kuwapa tumaini katika siku zenu za nini? Za mwisho. Mungu anaelewa unakwenda kuzeeka, na ni mpango wa Mungu ya kwamba uishi maisha marefu, na ni mpango wa Mungu, haleluya, neema ya Bwana ikulinde na ikutetee katika yote. Mungu anataka uzao wako wote uanze kubarikiwa. Ndio maana anaongea na mwanamke anasema, nitaubariki uzao wa tumbo lako. Haijalishi una watoto wangapi na umezaa na baba tofauti. Sema amina. Hakusema nitabariki uzao wa kiuno, ndio hapo tungesema ame separate, lakini amesema nitabariki uzao wa tumbo lako. Watoto wako wote wamebarikiwa, na Mungu ndio aliwalinda katika uzao ule, kwa maana anajua huyu mmoja ulimpata ukiwa high school, sekondari, mwingine alikuja ninja akakudanganya danganya tu hapo, alafu mwingine ukaamua sasa ngoja nijaribu, lakini majaribio yote yalishindikana. Lakini nakupa hongera kwa kuwalinda watoto bila kuharibu mimba. Sema amen. Mungu anasema ya kwamba nitabariki uzao wa nini? Wa tumbo lako. Nataka nitoe habari njema kwa wote wanaonisikia kwenye redio na Watanzania wote na wote mlioko mahala hapa.
Mama, watoto uliowazaa wamebarikiwa na Jehova. Sema amina. Haijalishi walikuja kwa mazingira gani, lakini mbingu inakwenda kuwaona. Na Yesu akawa ameweka muhuri, waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa Mungu ni wao. Hakuna mtoto mwana haramu. Sema amina. Ezekiel anasema ni nani katikati yenu baba amekula zabibu mbichi na mtoto akalia na ganzi kwenye meno? Kama mimi niishivyo hamtakuwa tena na sababu ya kuitumia mithali hiyo. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Ndio maana nasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu hawajui nini maandiko. Ninaomba katika Shilo hii kichwa chako kikabadilike. Hii Shilo ikimalizika unayo diploma ya theolojia. Sema amina. Yaani akili yako inaelewa, akili yako imepevuka. Haleluya. Na mambo yako mengi yaweze kubadilika. Na hii ndio sababu tunaweza tukasababisha hata kuondoa watoto wote wanaitwa panya road. Sema amina. Kwa sababu hao panya road wote wataondoka kama malezi yetu yatakuwa mazuri na tutamtanguliza Mungu wetu mbele. Mtu mmoja aseme amina. Kwani Mungu anakuwazia mema, anakuwazia mema. Nataka nizungumze na wewe ambaye unasema kwamba sina hela, sijajenga nyumba na nini. Nyumba utakwenda kujenga, kwa maana Mungu anakwenda kukuwezesha. Kwa maana amesema kwamba kuna better future. Wewe ambaye unasema kwamba mimi wameniambia figo yangu imeharibika, figo, Mungu anayo spare ya figo mpya. Lakini ninapozungumza hivi siko kinyume na madaktari. Ninaamini katika science, lakini science yote ni mtoto wa Biblia. Sema amina. Mungu ndio in charge wa kila chote, kwa maana hakuna mwanasayansi aliyeweza kuumba kitu. Amen. Bali ni Mungu peke yake aliumba dunia out of nothing. Hallelujah. Akaitengeneza, na yeye ndiye ninazungumza habari zake, ana uwezo wa kukubariki. Hivyo kwa wewe uliyefika hapa, kama una figo unapokea figo mpya hapa. Amen. Alafu uende Muhimbili ukacheki, utaiona ngoma imekubali. Haya mambo nikizungumza niko kama taira hivi, lakini namuelewa huyu Mungu. Sema amina. Ndio maana Yesu Kristo aliitwa mtenda miujiza. Sema amina. Alafu yeye ni zaidi ya nabii, ni zaidi ya mtume. Huwezi ukalinganisha na nabii wote. Manabii wote wako makaburini. Sema amina. Lakini yeye alifufuka, amekaa mkono wa kuume wa kiti cha Mungu. Alafu sio tu alifufuka, alishuka, alafu akakaa ndani ya mioyo ya walokole. Sema amina. Yes. Yohana Mtakatifu aliuona huo mti. Sema amina. Aliona ufunuo mmoja mzuri sana. Aliliona limti likubwa sana. Si umesoma kwenye Ufunuo? Aliona limti mmoja likubwa sana. Alafu katikati ya mti ule kulikuwa kuna mto. Alafu ule mto ulitoka kwenye kiti cha enzi. Alafu ule mti ulikuwa na matawi. Alafu yale matawi yalikuwa na majani. Alafu yale majani anasema yalikuwa ni dawa ya kuponya mataifa. Nami nitatafsiri kwa sababu wewe ni mamuma. Sema amena. Ule mti wa uzima ni Yesu Kristo. Na ule mto wa maji ule ni Roho Mtakatifu. Kiti cha enzi ni Mungu Baba. Alafu matawi ni makanisa. Alafu yale majani ni walokole, tumepewa power ya kuponya. Sema amena. Power ya kuponya. Ndio maana sina wasiwasi wowote. Jamaa mmoja aliniuliza mimi, Maboya, wewe hivi Mungu anasema na yeye muombee mgonjwa? Mimi simsumbuagi Mungu. Alisema kukiamini bandika mkono atapata afya. Mimi nikiweka mkono na ngojeaga ushuhuda. Kwa maana Yesu alishatukabidhi sisi kupitia neno lake. Hakuna haja ya kuzunguka zunguka namna hii. Amen. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Na hata haya madeni ambayo yamekusumbua umekwenda nayo mpaka hivi, alafu huko kwenye tishio pengine la kuuza mali zako sababu ya madeni, uchovu huo Bwana atakwenda kuuondoa. Yaani Mungu atakupa akili ya kukabiliana na hayo. Hebu sema akili ya kukabiliana na hayo. Mungu anaweza kufanya hivyo. Leo hii unaweza kukuta ndoa nyingi watu wanalalamika. Mimi nimekutana na watu sasa, bwana mimi unafahamu niliolewa lakini wakati nilikuwa sina akili, nienda kichwa kichwa tu, mtu mwenyewe ovyo. Umesikia? Ndio. Anasema alikuwa mtoto, alikuwa ameingia tu, sema amina. Mwingine sasa sijui mtu alinifanyia madawa huyu nikaingia. Yaani namchukia. Haya ninazungumzia mambo yaliyoko mitaani, sema amina. Na inawezekana yako kwenye mtaa wako mwenyewe.
Amen. Alafu mwingine anasema niliwahi kuoa, sema amina. Ningechelewa, maana wazuri ndo wanaendelea kuja, sema amina. Sasa watoto wanakuwa kama mzigo, wanakuzuia katika uamuzi mpya. Mimi nataka nikueleze hivi, akili yako inahitaji ukombozi. Akili yako inahitaji nini? Ukombozi. Yeah. Inahitaji ukombozi. Ni sawa sawa na leo kama Mungu angeshuka na kusema jamani, akapiga popo popo popo, John, natoa na msamaha, yani watu wote mnaweza mkaanza upya, kufanya upya, kurenew mambo. Wanaotaka kuendelea na ndoa waendelee, wanaotaka kukatisha hoya, itatokea vurugu mjini hapa. Sema amen. Itatokea vurugu, lakini na neno lao limepaka tip, aliyechunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asitenganishe. Naye Mungu anatuchanganya sana akili, sema anachanganya sana akili. Alafu sasa ikukute wewe ndio yule mtu mwaminifu mtumishi, alafu yamekufika. Yamefanya nini? Yamekufika. Sasa unashindwa kuelewa. Na vitoto vinakuangalia na macho ya huruma. Ndio maana nawaambiaga watu, kabla hujaleta uamuzi wa kuamwacha mkeo, sema amina, yaangalie macho ya watoto wako. Uangalie tu macho ya watoto. Uangalie. Kwa sababu ukimwangalia mkeo hasira, sema amina, uangalie watoto macho. Ndio inabidi hiyo ndimu uibebe, sema amina. Mungu anatafuta watu ambao ni vichwa, sema amina. Nilikutana na mtu mmoja, ambia bwana, huyu mwanamke bwana ananisumbua sana mimi, ananizuia huduma. We, huduma isaidiwi na mwanamke, huduma msaada wako ni Roho Mtakatifu mwanangu, usichanganye watu hapo, sema amina. Kuna wakina Hosea walisimama, mke alikuwa vurugu mechi, lakini Hosea aliendelea kutabiri tu. Hebu mpeni Hosea makofi. Ndio maana wewe unahitaji uyasome maandiko, sema amina. Daudi alikwenda hivyo mpaka mtoto wake mwenyewe akataka kumuua baba yake, sema amina. Lakini Daudi akaendelea tu, anaitwa mtu wa moyo wangu, linajua kuachia na kusamehe. Tatizo wewe, kinachokushinda ni kwamba umeshindwa kuachia, una kwikwi ya ajabu. Gubu gubu la ajabu la ajabu. Tena huyo unayemchukia wala hujui chanzo chake. Sijui unanielewa? Hutafika. Haya mambo ni mazito sana. Sema amina. Kwa lii Mungu anatuwazia hatima iliyo nini? Njema. Anataka sisi tufanikiwe katika mambo yetu yote. Yaani kiroho, kimwili, kifedha, yote anataka tufanikiwe. Na kote amegawa kanuni. Ndio maana mimi nachukia sana kumuona mtu mvivu. Mvivu. Jana kuta anakaa tu na ndevu na ndevu, hana mbele hana nyuma. Ndevu bila hela ni uchafu. Ni uchafu. Ni uchafu. Wanashindwa tu hao wengine kukueleza. Mimi nakueleza ukweli, ni uchafu. Sema amina. Mwenye hela akiwa na ndevu zina mwako wake wa tofauti. Zina mwako wa tofauti. Ndio maana unakuta kwenye majeshi yote, nenda majeshi yote duniani hawaruhusu ndevu kuwepo. Hawaruhusu. Kama hivyo hawa private na makoplos wangekuwa wanatisha humu njiani, anambia toa uchafu, toa. Toa. Umesikia kila moja hapo. Hataki kuona kiwembe. Uwe na fedha uweze kutunza zile ndevu. Nimewauzi watu hapo. Sasa nataka nikupe vitu viwili ili mwalimu akiongezea. Hivi ni vitu muhimu sana. Ni muhimu sana. Mama, Shilo ikiisha tunatengeneza siku 3 za kuwafunda watu. Sema amina. Ili kila mmoja awepo kwenye neema. Ninakueleza wazi kabisa. Wewe pesa umekalia, mali unazo. Unazo. Kuna jamaa mmoja aliniambia, bwana, nilifika Geita. Geita yote imejaa dhahabu. Geita yote imejaa nini? Ni dhahabu. Geita yote dhahabu. Lakini dhahabu ya maana iko chini ya mwamba mmoja. Wao wanasema sijui long base, li mwamba likubwa sana. Sasa fedha ya kuupasua huo mwamba Mswahili hana, lazima aje mzungu. Waswahili wanachukuaga ili vumbi la juu juu tu, ili vumbi la juu juu tu ili basi wananunua heleni na nini. Dhahabu yenyewe iko kwenye mwamba. Ule mwamba madini yanayotakiwa ni makubwa.
Ndio maana unakuta serikali inajaribu kuleta wawekezaji ili kupasua. La sivyo tutabaki tutachimba chimba vyoo kujisaidia basi. Kuitoa ile dhahabu si masiara. Kuna vitu vingine lazima ukubali, sema amina. Unajua kusema kwamba unahitaji mtu ambaye ana ufahamu na akili. Mimi naomba Bwana akakufanikishe, Mungu akakuinue, na neema ya Bwana iwe juu yako. Huwezi ukapata vitu just because I wish, I wish, eti ninatamani, natamani, haitokeagi. You will never get good life by wishing. I wish, I wish, I wish, I wish. Hiyo ndio unakuta unakuwa kama wale wanaokula mirungi wale. Unakuta amelewa alafu anajenga nyumba ya gorofa kwa dakika 2 hivi. Alafu anajiona anaendesha BMW. Yaani vitu vya ajabu sana, anaona dunia yote yake. Ndio maana hata ukiona mlevi mnagombana naye njiani, amekunywa pombe, usiongee naye. Kwa maana yule ana vitu vingine kichwani, hakuoni jinsi ulivyo. Mgoje akiwa na macho makavu ndio muulize, jana tulitia story hii, unaielewa? Ndio unaona. Sijui unanielewa hapo? Yeah, kwa sababu asili ya pombe ni kitu kimoja. Mungu anasema hivi. Mungu anasema kitu kimoja kizuri tu, sema amina. Na hii ndio maana ndugu zako kawaambie kabisa waache kunywa pombe. Biblia inasema ya kwamba hivi, maskini mpe kileo asahau shida nini? Shida zake. Na hiki kitu kimetesa sana South Africa, Zambia, wakati wanatawaliwa na makaburu. Walifungua viwanda vya bia, watu wakawa wanakunywa, watu wanaimba, watu wanaimba, watu wanaimba na kufurahi. Wanaimba na kufurahi, wanasahau shida. Alafu wajanja wenye akili timamu hawanywi pombe, wao wanabeba mali tu. Na hiki ndio kitu ambacho kimesumbua kijiji cha mama yako. Kwa sababu kijiji cha mama yako watu wanakunywa pombe kuanzia saa 4 mpaka kwenda juu. Angalia, kuna maendeleo, kuna nyumba, kuna nini. Unielewi ninasema nini hapa? Nasema andiko hili lisifanye kazi kwenye familia yako. Yaani lazima uishawishi familia yako kukaa mbali na kitu kinaitwa pombe. Mimi nawapa tu miiko ya kuleta utajiri kwenye familia. Hakuna mtu yoyote ambaye ni mlevi, hata kama atakuwa na PhD, hata kama atakuwa profesa, mimi nakwambia ataishia maisha mabaya sana. Atabaki jijini tu, yes of course I was in UK, nilikuwa wapi, nilikuwa wapi, lakini life yake tofauti kabisa. Kwa sababu mtu yoyote anayekunywa pombe anatembea katika laana fulani. Hawezi kufanikiwa. Na Mungu mwenyewe anazungumza kwamba apendaye anasa wala mvinyo, Mungu ameapa hatafanikiwa. Sasa mimi sisemi wewe unanisikiliza punguza pombe, nasema acha pombe. Kwa maana ukinywa pombe utaanza kuona mambo mageni, utaona mambo nini? Mageni. Unajisaidia barabarani, wewe unadhani uko kwenye msitu. Sema amina. Sijui unanielewa hapo. Biblia inasema kwamba hatuwezi kupata maendeleo basi ninatamani. No, no, no. Hauwezi ukafanikiwa hivyo. Na kuna vitu viwili vitatu ambavyo vinasababisha watu wasifanikiwe. Labda nikupe hivyo vitu vitatu. Cha kwanza tunapata kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6. Mimi nataka Shilo hii ukitoka ukafanikiwe. Nisomee pale Mhubiri 5:6. Ukitoka kwenye Shilo hii ukapate kwenda kufanikiwa. Nyinyi mlio wagonjwa, una kansa, una figo, sio na wasiwasi, unatoka hapa ukiwa mzima. Mzima. Mungu aliniambia kabisa wote mtafunguliwa hapa. Na tulisema kwamba wagonjwa wote walioko mahospitalini waletwe wote, majibu yanapatikana hapa. Ndio.
Mhubiri 5:6 inasema, usikiache kinywa chako
Usikiache kinywa chako
kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako
kuukosesha mwili wako. Umepitiliwa, Kwa nini Mungu akoseka sauti yako
na kuiharibu kazi ya mikono yako.
kuiharibu kazi ya mikono yako? Wakati mwingine unaweza ukasema ya kwamba Mungu, nimekuomba sana, nimefunga sana, kumbe kazi yako umeharibu kwa sababu ya kinywa nini chako. Kinywa chako kina nguvu ya kuharibu kazi yako yote.
Unataka mafanikio kwenye familia, unataka mafanikio kwenye mji uliokaa, unataka mafanikio kwenye mtaa, weka rijamu kwenye kinywa. Jambo lolote alikuhusu usilizungumze. Wewe ongea jambo ambalo linakuhusu na lenye faida. Sema amina. Basi uwe mwepesi wa kusikia, lakini sio mwepesi wa kufanya nini? Wa kusema. Wakati mwingine mtoto wako unaambia mtoto utakuwa kichaa, huna akili. Hasira zako wewe zinaleta upumbavu kwa mtoto. Zungumza maneno mazuri. Wengi tumeharibu kwenye hivyo. Nitakupa mfano ambao utafanana na unaweza ukauiga. Wewe jaribu kuangalia siku yoyote ambao uligombana na mwenzako, umewapiga watoto bila utaratibu. Utajikuta umevunja TV, umeendesha gari, mara umegonga ukuta, mara hivi na hivi. Wakati mwingine unakuta umeunguza hiki na hiki. Yaani kuna jambo linatokea. Alafu nyote mnaniuza, angalia mpaka nimeharibu hivi. Hapana, kinywa. Alafu angalia siku ambayo hata kama ulitoka vizuri nyumbani, njia inakwenda nini? Inakwenda vizuri. Tawala kinywa. Na Mungu kwetu sisi walokole hana dogo. Kubali watu wakuseme wewe, lakini wewe usifanye nini? Usiseme. Kwa maana siku zote Mungu anatembea upande wa wenye haki ili aweze kumpa haki yake. Anasema ninatembea katika njia ya wenye nini? Haki, ili kuwapa haki. Sasa yeye akishuka namna hii anatembea kwenye njia ya haki, ndio anakuona huko kwenye haki. Ukiwa kwa pembeni hivi ngoma inalala. Wewe hujalogwa na mtu yoyote, umejiloga mwenyewe. Rekebisha mambo yako uone mkono wa Bwana. Uone mkono wa nini? Yaani Mungu akufuatilia wewe, mbona wapagani anawapa mvua huko? Mungu anataka akuinue na mwanae huwa anamrudi. Katika ile Mithali 6 mstari wa 2 anazungumza jambo jingine pale. Najaribu kupa kwa haraka haraka ili tufike kwenye kipindi cha miujiza. Sema amina. Miujiza ni lazima itokee tu. Anazungumza nini pale kwenye Mithali 6 mstari wa 2?
Anasema basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako
na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa, umetegwa. Haleluya. Umetegwa. Jambo lolote ambalo halina faida achana nalo. Amen. Wewe unaweza kukuta mtu binti ameshinda kwenye WhatsApp, mimi nakwambia, yani usiku amelala mkono kwenye simu hivi. Unaweza ukapiga hodi asisikie, lakini ukipiga simu anasikia. Uweze kuona kuna ameathirika huyu mtoto. Yaani unafika kwenye nyumba unapiga honi, unapiga honi, mtoto amelala asikie. Piga simu ndo tir, yes, how are you? Yaani amejiconnect. Yaani mwili wake ndio unakuwa ndio wifi. Sema amina. Ni hatari sana ile. Lazima ujue unapanga muda wa kulala. Sema amina. Ikifika usiku zima vitu vyako vyote, au unaweza ukaweka silence ya kitu fulani. Biblia inasema mtafakarini Bwana vitandani mwenu. Lakini kijana anamtafakari mchumba kuanzia saa 4 mpaka 11. Anaongea tu bana bana, yeye mgoja kwanza. Nataka tuongee mpaka nipate usingizi. We ovyo sana wewe, sema amina. Watu usijaribu kupoteza muda. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Amekupa masaa 24 katika siku. Masaa 8 unafanya kazi zako, sema amina. Masaa 8 unalala, haleluya. Alafu haya masaa manne hayo unaangalia masuala ya familia pamoja na ibada, kwa sababu kwenye kila kitu Mungu anadai fungu la 10. Kwenye masaa 24 ana fungu lake la 10, masaa 2 na dakika 40. Whether you like it or not, achana na kasino, mpe Mungu zaka yake. Sasa unaona mtu anakuambia bana, mimi kanisani nataka kwenda mara moja kwa wiki. Watu wanalipa zaka mpaka ya nini? Ya masaa. Katika masaa 24 anatoa masaa 2.5, haya ni ya Bwana. Sema amina. Hivyo hata kama anaendesha gari lake namna hii, ikifika wakati ndio ameweka nyimbo zake tuntura, anamwimbia nani? Mwimbia Mungu, apotezi muda hata dakika moja.
Hata ile asubuhi akiamka anawasha gari anaenda kazini, kwa sababu ya haraka ya kuwahi kazini, utakuta ananena kwa lugha, ana ibada yake. Foleni hiyo ya kutoka Tegeta mpaka ufike mjini saa nzima, hujamaliza ibada. We ni maneno tu, umbea tu, unatafuta umbea tu, utainuka kiroho vipi? Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hana dogo. Hana dogo. We ukiona ana mpaka anaingilia ndoa, atakayempenda mkeo kuliko mimi anifai, basi wenyewe hiyo ngoma ni nzito. Si amesema atakayempenda mkeo kuliko mimi nini? Anifai. Atakayempenda mumeo kuliko mimi nini? Anifai. Ila sisi ametuambia kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asifanye nini? Lakini yeye anaingilia kati. Ndio umuelewe alivyo. Na Mungu usije ukamchukua tu, unafahamu tunasema tunajua Mungu ni upendo. Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo. Fikiria kwa nini ametengeneza jehanamu? Yaani muangalie na upande wa pili, sema amina. Upande wa pili huko anakuambia ninakupenda sana, alafu hapa anaweka moto. Ukikosea tu hapa na ni milele. Huyo mtu yuko very serious. Na amesema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu. Yeye anataka watu waende kwenye discipline. Usikubali kabisa mtu yoyote au nabii anakujia wewe anakuliwaza, unafahamu nimesha kuombea wewe mbinguni umekwenda. Hiyo fiksi. Hiyo fiksi, hakuna nabii anayejua mbinguni kulivyo. Hapo tunaenda na maandiko. Na hakuna mwanadamu yeyote anayejua Yesu Kristo atakuja lini kulichukua kanisa. Hakuna. Na Yesu mwenyewe hiyo siku haijui. Haijui kabisa. Alisema hiyo siku hakuna anayejua, hata mimi mwenyewe sijui. Hakusema Yesu. Ila mimi ni nongonezwa, sema amen. Niwaambie atakuja lini? Atakuja siku usiyoijua na saa usiyoifahamu. Hiyo siku imejificha, itakuwa ni hali ngumu mno. Ngumu sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amechukuliwa na maono. Tulikuwa naye Keko huko miaka mingi tu, alafu akaona kama ameachwa. Akachukuliwa mara pale akajikuta anaenda jehanamu. Kufika mbele akamkuta mchungaji wake, akamwambia mchungaji yuko hapa, nyamaza, askofu yuko mbele kule. Yaani ilikuwa vurugu mechi. Jamaa alipoinuka akaiona hali ni mbaya. Nakupa kitu cha ukweli. Alafu sijui wokovu wa sasa, nakumbuka mwaka wa 77. Mwaka wa 77 tulikuwa na mkesha mmoja mkubwa sana Temeke. Mkesha mkubwa sana. Alafu sasa mimi sikwenda kwenye ule mkesha, nikalala wapi? Nyumbani. Nimekaa hapo kwa machungwa, mimi nimejilalia tu namna hii. Alafu ghafla ikaja ndoto, kanisa limefanya nini? Limechukuliwa. Sasa ilikuwa saa 8 ya usiku. Namwangalia wenzangu hawapo. Naangalia huko Mungu wangu, wewe, naanza kulia peke yangu. Alafu mji wote uko nini? Kimya usiku ule, ni visauti vya vitoto. Nasema kuna watoto, nataka huyu amezaliwa sasa hivi. Sema amina. Nilipata mateso ya masaa 4. Nikauliza ya mateso ni nini? Ndio nikagundua kipindi kile nilikuwa serious na Mungu. Usipokuwa serious huwezi ukamandi kuhusu unyakuo. Unaona kama ni mchezo wa kuigiza hivi. Lakini itatokea kufumba na kufanya nini? Na kufumbua. Na uende na shoga yako. We mwenyewe unasimama jinsi ulivyo. We mwenyewe. Ni kama vile unavyodaiwa deni la sako. Si shoga yupo hapo? Hayupo. Wewe hujaona watu wanavyoumizwa. Yuko mama mmoja sehemu fulani alikuwa amemwazima mtu hati ya nini? Ya nyumba, kwenda kuchukua nini? Mkopo ili amsaidie shida zake. Yule mama akachukua pesa, alafu akalipa madeni yake nini? Yote, akakaa vizuri. Rudisha marejesho, arudishe. Huyu akawa anatishiwa sasa. Anatishiwa kufanya nini sasa? Kuuzwa nyumba. Mama na haha. Yule anasema anasubiri tusubiri, wanashirika na kaka yake. Alikuja akanieleza, nikamwambia sasa tufanye nini? Hapana. Anampeleka polisi, polisi nao naye ana nguvu kubwa. Ndio ikabidi tujaribu kutafuta na sisi nguvu kubwa zaidi. Tukamkuta na kaka yake yuko sehemu fulani, naye ni mtu mkubwa. Tukawanyonga wote kwa bosi wao, ndio wakalipa. Lakini mama yule alitaka kuteseka kwa sababu ya uaminifu. Na walokole wengi sana wanateseka kwa sababu ya nini? Uaminifu. Ndiyo nasikia kwa roho. No, mambo ya pesa huwa yaendagi rohoni.
Asiyefanya kazi na kila mtu ale chakula chake nini mwenyewe. Unataka pesa, lazima ufanye nini? Ufanye kazi, ufanye kazi. Ndoto yako itimia kuwa na magari, fanya nini? Kazi. Unakuta kijana mdogo eti hataki kufuga kuku, anaona ni kazi ya chini, au ukimwambia fanye hivi auze hivi, anaona kazi ya chini. Huyu kijana ana matatizo. Mlokole ambaye anaijua future yake achagui kazi, kwa sababu anajua leo nitatoka hapa, kesho kutwa nitakuwa hapa, kesho kutwa nitakwenda sehemu fulani. Ninakumbuka Bishop nilipokuwa Nairobi mwaka 77 78, nilijilipia mwenyewe temu ya kwanza tu katika hiyo miaka mitatu niliyosoma, lakini nyingine zote nilikuwa sina hela. Nikawa nafanya kazi ya watchman shuleni. Nilikuwa watchman. Kila Jumapili ninachunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kila saa nalipwa 2000 ya Kenya. Nakumbuka unalinda, alafu asubuhi yake ili upate hela zaidi unaosha vyoo vya wanafunzi nini? Kwa lii 11 ninafika, na unaelewa vyoo vya wanafunzi hata akiwa mtu mzima kinakuwaje? Sema amina. Na yule dean of student uliokuwa naye alikuwa anahakikisha, anasema nataka nikiingia chooni ninywe chai, anakunywa chai akiwa chooni. Nimedeki vyoo mimi kwa muda wa miaka mingapi? Miwili, kupata karo ya shule. Ndio nataka kueleza utumishi sio kitu lele mama. Alafu baada ya hapo unakuja kukuta kwamba ninaosha vyombo vya wanafunzi, ule ya chai unaosha haraka haraka na uingie darasani. Mpaka nakumbuka kuna mtu alinifuata akaniambia, Maboya, wewe haujaitwa, kwa sababu nilikuwa bado katoto kadogo, hujaitwa bado unanukia maziwa, rudi kwenu. Lakini ndani nasikia kuna neema ya Yusufu. Nimetoka pa leo hii, yule aliyekuwa anaosha vyoo, yule ambaye aliyekuwa anakuwa watchman, eti leo hii anaitwa askofu. Kila kitu kina process. Sio kitu kinakuja tu na ubingwa, hapana. Na wakati mwingine Mungu akitaka kuleta uamsho huwa analeta adha. Analeta nini? Adha. Wale wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa wamekaa pamoja kula na kunywa na kujiridhisha hapo wao kwa wao na kufurahi na kuselebuka, Mungu akaamua kuleta adha, wakatawanyika Yerusalemu nini yote. Shida ilitokea, watu wakawa wanatafutana pale, kila mmoja alikimbia vyake. Injili ikawa imeendelea. Na hiyo ndio tabia ya makanisa ya kiroho. Hata haya makanisa mengine yote makubwa unayoyaona katika nchi yetu hii yalianza kwenye mwanzo mdogo sana. Yalitokea kwenye Free Pentecostal huko Mbeya, alafu baadaye ikatokea adha, ikatokea TAG, imetokea adha, imetokea EAGT, imetokea adha. Ninaona uamsho mkubwa ambao unakwenda kumwagika hivi sasa. Nasema ninaona uamsho mkubwa unakwenda kutokea. Mungu akiamua jambo ameamua. Na nataka nizungumze kama mmoja wa manabii katika nchi hii. Sema amina. Mungu anaenda kuleta uamsho usio wa kawaida. Na neema ya Bwana inakwenda kusimama, hakuna mwanadamu atakayeweza kuisimamisha. Usijaribu kupima. Siku zote maji yenye kina hayapigi nini? Kelele. Msingi ambao uliowekwa hapa ni mkubwa mno. Sema amina. Na naona revival. Na kila ambaye anayejaribu kuangalia msingi awe makini. Watch your tongue, respect yourself, keep quiet and see the hand of God. Mungu atakwenda kuyafanya mambo yasiyo ya kawaida. Anakwenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Neema ya Bwana inakwenda kusimama juu ya taifa letu. Sema amina. Na naiona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Haleluya. Bwana anakwenda kufanya jambo la tofauti.
Uko tayari kwa ajili ya mafuta hayo ya tofauti? Neema ya Bwana lazima iweze kusimama. Kuna wakati mwingine watu wanashindwaga kuelewa. Shetani anaweza akakusudia mabaya, lakini Mungu akayageuza kuwa mema. Yaani Mungu anayageuza kuwa mema. Lazima uwe na macho ya kuona mbele. Ninaona outstanding revival baada ya Shilo hii. Sema amina. Kuna jambo la kiungu ambalo linakwenda kutokea, masikio ya watu yatakwenda kuwasha. Hebu nisomee ile Zaburi pale. Zaburi 101 mstari wa 7. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja aseme amina. Ninaiona nguvu ya Bwana isiyo ya kawaida. Kuna neema ya Bwana inakwenda kusimama pamoja nawe. Bwana anataka uangalie kinywa chako na kukiweka vema.
Zaburi ya 100 mstari wa 7.
101.
101 mstari wa 7.
Aha.
Biblia inasema, hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila.
Hata kaa, nirudie tena mtumishi.
Hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila.
Yaani kuna ile anasema hawezi kukaa kwenye uwepo wangu. Yaani wewe siku zote unatakiwa uwe kama Nathaniel. Kuna siku moja Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake, alafu akatokea Nathaniel. Na yuko na akina Petro na akina Yohana hapo hapo, kwa sababu wakati huo alikuwa bado mamuma. Alafu akatokea nani? Nathaniel. Unafahamu alisema nini? Mtazame Mwebrania kweli kweli, ambaye moyoni mwake hakuna hila. Hakuna hela. Unapomwambia mtu I love you, sema amina, iwe imetoka from the bottom.
Amen.
Kijana, unapokuwa na binti unapomwambia I love you, maana yake utamlinda, hautamsababisha jambo lolote ambalo atakwenda kinyume na Taurati. Mimi nitakapomwambia binti ninakupenda sana na nikawa naye very close, alafu ghafla nikauharibu usichana wake, nimempenda, nilikuwa na si hila iko hapo, iko hila. Unapompa binti chips uangalie nyuma ya chips kuna nini. Unapompa mtu simu, mtoto wa mwenzio, nyuma ya simu kuna nini? Kama tunataka kukaa katika uwepo wa Mungu, ndani yetu kusiwe na nini? Na hila. Unapokwenda kumkumbatia mtu na kusema kwamba ninakupenda sana, niko pamoja na wewe, lazima moyo wako usiwe na hila. Ndio maana Yesu Kristo alipokwenda kubusiwa na Yuda, sema amina, akabidi amwambie ukweli, kwa nini wamsaliti mwana wa Mungu? Sisi tunakumbatiwa na watu wanasema kwamba ninakupenda hivi na hivi, kumbe hapo hapo ni sumu kali. Nasema ya kwamba mtu yoyote atakayempenda mwenzake kwa genuine heart na kusiwe na ile yoyote, lazima atatoboa 2023. Mungu siku zote huwa anauangalia moyo. Sema amina. Moyo. Ni kama mimi hapa nitakapokuja nitakamwambia Bishop Mgeta, I respect you na ninakupenda sana, lakini ndani yangu nina mawazo ya kubomoa. Mungu ananiondoa mimi kwenye uwepo. Na mimi kitu ambacho ninachokitafuta ni kitu kimoja tu, nisiondoke ni uwepo wa Bwana. Hicho ndio kitu, ninyang'anye kila kitu lakini usiniondoe katika uwepo. Ndio maana Biblia inasema maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio. Haleluya. Linalozidi linatoka kwa nani? Kwa yule mwovu. Na watu wa Mungu tunapotea kwa sababu hatuyajui nini? Maandiko. Kipindi hiki ni kipindi kizuri cha kutulia. Hata yule Hana unaposema alipokwenda Shilo watu wote waliondoka, lakini Hana mwenyewe alitulia. Mpaka kuhani akamuuliza swali, wewe umelewa mapema namna hii? Hivi hivi na hapana, ninaumimina moyo wangu kwa Mungu.
Usiangalie nani amekuja nani hajaja, wewe pambana na Mungu wako, kwa sababu kuna kitu unakitaka na utawaeleza watu nimekipatia wapi Shilo. Hana alichutama peke yake, Penina hakuweko Shilo. Sema amina. Na kama alikuja waliondoka na Elkana mume wake, lakini yeye alitulia kwa sababu kuna kitu alikuwa anakitaka. Wewe unaelewa ni nini ambacho kimekusababisha uwepo katika Shilo hii, na ninamwomba Mungu akupatie. Usijaribu kudanganywa na mtu ukivute, no. Kila mmoja anabeba msalaba wake peke yake. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu huwa anaruhusu watu wapite kwenye maumivu, akijua huyu mtoto wangu ninampenda, alafu ni jeuri na unaletea ujeuri, anakupa jipu kaupele, ambapo kaupele anakaweka sehemu ambayo huwezi kukuna mbele za watu. Ndio hapo unapohangaika mwenyewe, unapohangaika utasema pepo, utasema nini, kumbe yeye anataka kunyoshe vizuri. Sema amina. Mungu huwa anamrudi mtoto wake, huwa anamrudi mtoto wake. Hebu jifunze kuachilia maneno ya baraka ya kutoka ndani, uone mabadiliko kwenye familia yako, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba usichotaka kutendewa na wewe usitende, unachokipenda wewe na watendee watu wengine. Kama wewe upendi kusemwa, basi na wewe usiwaseme watu wengine. Kama unataka kupendwa, na wewe wapende watu wengine. Hauwezi ukatoa embe alafu ukapewa limao. Hauwezi ukatoa limao ukapewa chungwa. Ukitoa embe utapewa embe, ukitoa chungwa utapewa chungwa. Nataka upate kile kitu unachokitaka. Sema amina. Alafu ubovu mmoja ambao Mungu namuomba au yani atuhurumie. Sema amina. Unaweza ukafanya kosa leo alafu ukavuna baada ya miaka 5. Yaani mimi leo ninaweza nikamtukana mtu ambaye amenizidi umri, huna akili, pepo, hivi hivi na hivi, na nisivune. Ninakuja kuvuna baada ya miaka 5, nimesahau hata niliyemtukana. Sasa unakutana na issue, unakutana na issue, unakutana na issue. Sasa hapo mpaka atokee nabii original akwambie kipindi fulani hivi na hivi. Nao original nchini hapa sijui wako wawili tu. Yaani utapata shida sana. Tengeneza na Bwana. Mwambie Bwana Mungu, katika Shilo hii mimi nataka kutengeneza na Jehova. Unalala madhabahuni pake unasema mimi namtafuta Jehova, nataka nianze upya. Wale wote wanaonipinga ninawaachilia, na wale wote wanaonipenda ninawaombea. Yaani siku zote, kwa sababu Mungu baraka zake ameziweka kwa wote wanaokuudhi. Na ndio maana kwenye familia yenu wewe umekuwa kama breadwinner. Sema amina. Mungu anatafuta watu wenye moyo mkubwa. Nikupe andiko la mwisho tuingie kwenye miracle. Sema amina. Mtumishi, nisomee pale Zaburi 62 mstari wa 4. Lengo langu nataka ufanikiwe. Amen. Ufanikiwe.
Zaburi 62 mstari wa 4, Biblia inasema hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahi
Aha. Ufurahie uongo.
hufurahia uongo kwa kinywa chao, hubariki kwa moyo wao, hulaani.
Endelea.
Hulaani. Nafsi yangu umgoja Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu.
Asante, asante.
Amen.
Umelisikia hilo andiko? Rudia huo wa juu yake mara moja uliouacha.
Yeye tu ndiye mwamba wangu juu.
Juu juu. Uliloanza.
Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake,
Yaani ufanye ushauri kuangusha tu katika cheo chake.
hufurahia uongo kwa kinywa chao, hubariki kwa moyo wao na
Ufurahia uongo kwa kinywa chao, ubariki kwa moyo wao
hulaani.
na ulaani.
Nafsi yangu mgoja Mungu peke yake.
Inatosha, sema amina. Hivi nini?
Amina.
Yaani kuna mtu anaweza akakwambia kwamba mtoto wako amefaulu shule, hongera sana bwana, mtoto amefaulu shule, lakini moyoni anaumia. Alafu nakuta mama pengine amepata na mabaya, pole sana mama, lakini moyoni anafanya nini? Anafurahi. Ndio tabia la mwanadamu, ovyo sana. Sema amina. Nataka nikupe mfano mmoja. Mungu alinifungua mimi, sema amina. Miaka mingi tu, kama miaka 35 40 hivi imepita. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tumekuwa naye pamoja kwenye huduma na utumishi, akawahi kupata gari, sema amina. Na mimi nilikuwa mmoja wapo nashangilia, oh haleluya, lakini moyoni naumia. Mungu akaniambia, Maboya, hili lisipotoka hili uchomoki. Ninasema kweli na Mungu akiwa shahidi. Sasa mimi nikudanganye niseme nini? Mimi nilishavuka huko. Sema amina. Yaani kabisa yule jamaa anatembea na gari lake, anakwenda vizuri, na alikuwa mwema kwangu. Nani mtumishi, karibu karibu, naenda wapi? Naenda Mabibo. Ngoja nikupeleke bwana, nilikuwa naenda huku. Basi nachukia kweli. Siku moja alikuwa anatoka safari, ameniaga anaenda sehemu. Yaani kabisa nikasikia ndani ya moyo wangu, akifika kwenye kivuko hiko cha Rufiji kabla ya daraja la Mkapa, gari lianguke. Yaani nikagundua, shetani hana adabu. Alafu nataka nikwambie, na nilikuwa ni powerful prayer warrior. Acha uokovu wa sasa umekuwa diluted. Umepungua pungua. We Mama Lucas unaelewa timu yetu. Tulikuwa tunavuruga huku Msasani huku, tunapita. Yaani ukitembea hivi pepo zinatoka zenyewe. Ninakumbuka mwaka wa 78, yaani nimekaa hapa mjini Dar es Salaam, yaani bila hela. Unafika sokoni tu unaambia bwana anataka mchele, bwana anataka hivi. Tunachukua mchele, wengine wakiiga wanapigwa. Sijui unanielewa? Injili ile tulikuwa tunaibeba, unachukua speaker, horn speaker. Kulikuwa na mtumishi mmoja Robert Cab, alikuwa ametupatia speaker fulani hapa Marekani yule. Sasa ili kuhubiri nzuri unatafuta kilabu. Tulifika Buguruni kwenye kilabu, unaelekezea kabisa hivi, nyinyi walevi hivi na hivi, wanatoka tunapigwa, alafu tunasema tumebeba chapa ya Kristo. Sasa ninapoongea na nyinyi, mimi naelewa mbichi na mbivu, sema amina. Mbichi na mbivu, ndio maana nasema ya kwamba utoe badili. Unafahamu wakati mwingine ushuhuda unasaidia. Mimi nimeshapigwa sana kwa sababu ya kukosa busara. Eti unapigwa alafu nasema nimebeba msalaba wa nini? Chapa ya nani? Ya Kristo. Tena ninanena ndo hura bashapa hapa. Sijui unanielewa hapo. Kuna vitu vingi sana. Sasa moja ya udhaifu, sema amina. Yule mwenzangu alipofanikiwa gari, sema amina. Ananipa lift na tunaomba wote, oh haleluya, jina la Bwana libarikiwe, Mungu abariki, asante Yesu kwa wema wako. Alafu nasema nitembelee Bwana hivi na hivi, lakini moyoni nafanya nini? Naumia. Alafu na yule mtu alikuwa ananipenda kweli, nasema usimuumize anayekupenda, usimuumize anaye nini kupenda. Hii nimekupa kitu live, ni vitu ambavyo viko very interesting. Alafu siku nyingine tena, hii ilitokea kama miaka 20 imepita sasa. Rafiki yangu mmoja amekuja kwangu akaniaga vizuri kabisa, mtumishi wa Mungu, maombi yako yamejibiwa. Ha, vipi? Nimepata visa kwenda Marekani miaka 4. Ni moyo ninaumia. Nikamwombea baraka, nenda na amani, Mungu akupe milango, akushindie. Lakini moyoni waya! Na kama mwenzangu yuko hapa, badilika leo, sema amina. Badilika leo, badilika leo, badilika. Usije ukaona uchungu kwa mafanikio ya mwenzako, na wala usipange aina ya hila. Bwana akaniambia, Dunstan, usipobadilika kwenye hili hauchomoki. Usipobadilika kwenye hili haufanyi nini? Hauchomoki. Na sio kwamba ilibadilika, yani sio kwamba alivyoniambia hivyo nilibadilika siku hiyo, bado nikawa mgumu. Mgumu.
Na kwenda mbele za Mungu, Jehova Shama, ingilia kati. Unaelewa maombi yangu ninayoomba, jinsi nilivyojitoa. Angalia nimegaragara kwenye simenti, nasema garagara, maliza, ondoa uchungu ndani, ondoa uchungu ndani, ondoa uchungu ndani. Sasa inawezekana binamu zangu wako hapa, sema amina. Maana hilo gonjwa ni kama donda ndugu, huwa linajirudiaga namna hii. Mafanikio ya mwenzako usiyaonee uchungu. Nikabidi nihangaike mimi mwenyewe, alafu nimetengeneza nikabadilika, na yule mtu sikumwambia mpaka leo. Ni siri yangu, ila nikimuona tu na mimi si Bwana amefanikisha, ninacheka mwenyewe, tunasema jamani, Mungu huyu alininyosha. Inawezekana kuna mtu leo anataka kuchomolewa na Bwana. Nasema inawezekana kuna mtu anakwenda kuchomolewa na Bwana. Ni kitu gani unachokionea wivu? Kitu gani? Siku hizi nimebadilika. Hata nikamkuta mtu ana milioni 20 ni za kwake, si zangu. Nikiona mtu anakaa kwenye magorofa ni nyumba yake, sio yangu. Sema amina. Yaani nimekwenda kweli, Yesu ameniponda. Ule wimbo umetimia vizuri, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike, unifinyange upendavyo, mimi tayari naja kwako. Hapo pakali sana, hapo pakali. Na wakati hiyo mimi nakwambia, sisi ndio tulikuwa tunaomba milimani. Kipindi hicho hata hapa mjini makanisa kwani yalikuwa mengi? Ilikuwa Temeke, Ilala na Lindi Street kwa mzee Tebanana sana. Temeke alikuwa Masalu, hapa alikuwa mzee Mkama. Alafu Kinondoni alikuwa kwa mzee nani, Muhina. Vijana tusema nguvu. Na wachungaji wetu walikuwa wanaona jamaa wako super, lakini ndani humu kuna hila. Sema amen. Sipendi mafanikio ya mtu mwingine, inauzi sana. Alafu iko moja ya mwisho hiyo, sema amina. Imekwenda, rafiki yangu akawa amechumbia, nikaona wivu. Nikasema kumbe hili pepo lilikuwa linataka kuua huduma ambayo Mungu amefanya nini? Amenipa. Lakini nilipolichomoa fyabu, tayari. Hivi sasa ni Mungu amenipa nguvu ya kumiliki hila zote. Alafu nimejifunza kubaki jinsi nini nilivyo. Ilikuwa mimi siwezi kwenda kijijini kwa sababu ukienda kijijini hakuna Coca-Cola ya baridi. Yaani nikienda kijijini lazima nirudi wapi? Mjini. Nikienda lazima nirudi. Mungu akamwambia Dunstan, lazima uokoke, uitawale Coca-Cola. Itawale. Na Mungu akanipa nguvu siku hizi nikinywa maji naona hoya. Coca-Cola ninainywa mimi kwa kutaka, sio yenyewe eti imekaa pale alafu na hema hema ovyo, si hemi. Si hemi. Yaani mimi ninaitawala Coca-Cola, sema amina. Na hauwezi wewe kupenya mpaka uvitawale vyote vinavyokusumbua. Sema amina, uvitawale vyote. Hata siku hizi mimi nimeitawala Coca-Cola. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa ametoka Marekani, akaja, tulikutana naye Arusha, nimetoka Nairobi Arusha, nikampeleka wapi Mererani kuhubiri. Sasa yeye amezoea kule vyoo vya nini? Vya kukaa. Na huku kwetu Afrika yote 80% ni vyoo vya shimo. Kuchanganya kwenye kijiji cha mama yako. Nimekosea? Nimekosea. Usidharau choo cha shimo, sema amina. Sasa tulivyokwenda kule tumemaliza, akataka kwenda uwani. Nikamwambia aende kwenda, akasema sioni choo. Nikamwambia choo ni hicho hapo. Hataki. Unaona, hataki choo. Amekuwa mwekundu. Sasa mimi nahangaika sasa hivi na hivi. Tukatoka pale mbio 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 mbio. Sasa kutoka Mererani kuja mjini kuna mapori sehemu. Nikamwambia basi ingia hapa. No, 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 kuna nyoka. Yaani toka Mererani nilihangaika mpaka kuja Arusha. Alifikia hoteli moja, Island Hotel. Nikamweka pale. Ndio alikuwa mwekundu namna hii. Alipomaliza kujisaidia tu nilimwambia kitu kimoja.
Hujaitwa Afrika, rudi New York sasa hivi. Nikafunga mkutano ule. Sibembelezi mtu mimi. Kama anashindwa kwenda kujisaidia kwenye choo cha shimo, sema amina. Haiwezekani. Ndio maana huwa napenda kuambia manabii, msijaribu kula vyakula vigeni ambapo mama yako havijui. Ukikaribishwa popote, chochote kilichoko kula. Wamakonde wanasema chanumbi nenungu kumemena. Wewe unafanya nini? Unakula. Sio unasema hiki siwezi kula, nataka hivi na hivi. Ule ni utoto, sema amina. Ni utoto kwa sababu unaweza ukapelekwa kwenye mazingira usiyoyaelewa. Na hayo yalimsababisha, nikimalizia, Yohana kukatwa nini? Kishingo. Alipoenda kula ile hamburger na mikate ile, akawa amesahau nzige na nini na asali. Akatabiri. Kutabiri kwanza, hata kabla hapo alipelekwa gerezani. Alikaa muda sana, akawa anangojea Yesu aje amtoe. Ikamchanganya, akamwambia hebu nikamuulizie ni yeye au tumngojee mwingine. Maana huyo Yesu amekazania mkaone watu magerezani, lakini yeye hakwenda kumuona Yohana. Ndio ikabidi kuna kipindi kingine unaweza ukawa kwenye eneo ukalaumu kwa nini mchungaji wangu hajafika, kumbe Mungu amemzuia ili upate somo la aina fulani. Sio kila sehemu, yani mchungaji hapo hapo aende Ocean Road, aingie huku hivi, alafu aingie na Central Police kufanya nini? Aingie Central kufanya nini? Sijui unanielewa? Eti mchungaji hajaja kuniona, niko hapa Central hii wiki mzima, aingie kufanya nini? Sasa utatuma watu, sema amina, simu mteja. Nafikiri kuna watu wamenielewa nasema nini hapa. Sasa yule jamaa akatuma watu mkamuulize ni yeye au tumsubiri nini mwingine. Na Yesu alijua kabisa huyu jamaa amebanwa kule. Maana yeye alikuwa anajiuliza, huyu Yohana amekuja mjini kufanya nini? Mimi nimempangia mwanalumango. Sasa hapa mjini amekuja kufanya nini? Nenda mkamwambie Yohana mnayoyaona. Vilema wanatembea, viziwi wanasikia na nini. Message ilipokuja akajua, yale yale, mfuateni huyo, sema amen. Hujaona wakati mwingine unaweza kuwa na issue fulani hivi, unampigia mchungaji hapatikani, unapiga na huku unaona acha manunguniko, huko pale for special duty, sema amina. Uelewe, lakini utatoka na utainuka. Siku moja nilikuwa sehemu fulani, mama mmoja alinifuata analia, tena alinifuata kwenye saa 4 usiku, baba mwanangu amekamatwa, yuko Central Police, alinifanya siwezi kulala, mwanangu analala gereza na polisi rumande. Nikamsikiliza kwanza, amenichafulia usingizi, nimechoka, sema amina. Amenichafulia nini? Usingizi. Na bado anataka huo usiku nitoke hapo niende Central kumtoa. Nikamwambia mama, nenda ukalale mpaka kesho. Haiwezekani. Nasikia kufa. Nikamwambia mama, sikiliza. Mtoto wako hayuko na nyani wala nyati kule. Kuna watoto wenzio wamelala mle vizuri tu. Angekuwa kama yuko Ngorongoro au wapi ningetoka. Lakini as long yuko polisi na hakuna nyani wala wanyama wakali, nenda kalale, kesho tamshughulikia. Kesho yake asubuhi nikatuma watu wamfuate. Kumbe mtoto mwenyewe alikuwa kwenye mazingira mabaya. Katika yale mazingira kuna vitu vilipotea, viliuwizi ulitokea, wakakusanywa watoto 10. Sasa kama 10 wamekusanywa utamtoa mmoja? Ndio nikamwambia lipeni deni hilo. Akalipa hela, mtoto wake asubuhi akatoka, na ile alivyolala ile masaa 12 yalimpa akili ya kutokuwa kwenye makundi ya watu. Mimi ukaniita Central, nakuja baada ya kujiridhisha, sema amina. Kwa sababu sijui kama umekamatwa na unga au umepiga mtu, sema amina. Sasa unataka askofu na kola yangu niingie tu kichwa kichwa hapa? Haiwezekani. Nitatuma mtu mkaniambie kuna nini kinaendelea kule. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio sababu lazima mumheshimu mchungaji wenu na kumlinda. Alafu nyinyi msije mkachukua kama hivi kusema kwamba kila mmoja anataka akumbatiwe akumbatiwe. Hii sio fellowship. Fellowship ya watu 8 ndio mnatembeleana wote. Ni mfano mimi hapa nikifungua fellowship hapa, tuko watu 10. Nitatembea kila leo.
Nitaenda kwenye nyumba ya huyo, tutaomba naye na mega mkate kila sehemu. Inaonekana kama upendo. Fellowship ni ndogo. Nyinyi mpo zaidi ya mamia maelfu. Haya, huyo mchungaji atembelee kila nyumba, atakaa na familia yake wapi? Atasoma wapi? Ndio maana umuhimu wa muumini yoyote kukutana na mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Maisha yangu yote kwenye pale. Usijenge ile taswira kwamba nitembelei. Anaangalia vinono no madhabahuni. Madhabahuni asipokuwepo ndio hapo tunaulizana, lakini sio kutembeleana hivi. Mimi Bishop nilishaacha kutembelea washirika toka mwaka wa 2000. Tunaonanaga wapi? Madhabahuni. Na hata nikienda kwenye semina mahala popote, sichukui namba ya mshirika yeyote. Ni kumuumiza mchungaji mwenyeji. Leti nichukue namba yako nikuombee. Maombi gani nitakuombea makubwa kuliko madhabahu? Maombi gani makubwa haya? Kuna discipline za kiutumishi. Mtumishi yoyote akisimama lazima aiheshimu nini? Madhabahu. Na ile ni kingdom order, ni amri ya kimungu. Sasa mfano mmoja, mimi nimefika nikachukua namba ya dada yangu huyu, tukawa tuna chat na chat na chat na chat. Baada ya vipi ibada leo? Ibada leo nzuri. Lakini kuna neno limeingia mimi sikulielewa kabisa, alafu na mimi naanza kulipangua. Sijaingia kwenye usengenyaji. Mimi niliyechukua namba hapa nina matatizo. Sasa nyinyi wasaidieni wahubiri wanaokuja hapa wasiwe na nini? Na matatizo. Akikuomba namba mpe ya mchungaji wako. Mimi ninachoongea, sema amina, ninaongea kwa uzoefu niliokuwa nao. Na mara nyingi namba zinazochukuliwa sio wale wanaovaa kanda mbili, ni wale wanaovaa viatu. Sema amina. Nataka nifanye maombi. Hu, ha, ha. Anakuja mtu mmoja ananyweza kipilipili. In Jesus name receive. Anakuja mama yangu na nywele laini. Oh, hallelujah. Hallelujah. Eti nywele hizo hapa. Na wewe ukiona unashikwa sana, huyo ana sababu. Nimekufungua akili leo, sema amina. Na kama umetangulia na mwenzako na nywele za kipilipili, mtangulize yeye. Akwambia na wewe njoo na maneno yako. Mkimaliza huyo tu tutamalizia. Hautakuwa salama, sema amina. Mwisho wake anakuambia una mdudu kwenye tumbo, kuna nyoka anayezunguka. Huyo nyoka na ugali vinakaa wapi na wapi? Kwa sababu Mungu wetu ana mipaka, sema amina. Hawezi kuruhusu mtu wa Mungu avamiwe kupindukia. Ndio maana alimruhusu Ayubu, shetani amguse Ayubu, lakini anamwambia usiguse nini? Uhai. Kuna divine protection ambayo sisi tunaipata. Ndio maana sisi wengine tunaweza tukaingia kwenye maeneo kuna wachawi, kuna eneo maitikadi ya ajabu ajabu, maombi yenyewe tunaomba tu ya manati manati, sema amina, lakini tunalindwa kwa sababu kuna divine protection ambayo Mungu ametupatia. Ule ulinzi sio bidii yetu sisi, ni upendeleo Mungu ameutoa kwa sababu ya neema ya mafuta aliyotupa. Ndio maana jana niliwaambia kwamba tutoe pepo, tumalize kila kitu, hakuna haja ya kujimwamba fai kwa hilo, kwa maana ni vipawa vyake. Tukitaka kumchanganya Mungu ni uaminifu. Ni kama vile wewe ukiwa nyumbani kwako ukimleta kijana wa kazi, mtu wa nini? Wa kazi, anafanyia kazi pale, utajuaje ni mwaminifu? Sio mambo ya rohoni. Wewe unatoka asubuhi unadondosha hela tu pale, kama 20,000 unaziacha chini pale, yeye anafagia. Binti yoyote, kijana yote mwaminifu utakuta anaichukua anaiweka nini? Sehemu. Lakini ukiona kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya, funga begi, timua. Una haja ugomvi? Mchezo huo huo ndio Jehova anaufanya kwetu sisi. Anaangalia jinsi ulivyo.
Ili toto langu linataka kunitumikia, ili toto langu nataka neema, litaweza? Litaweza ili toto langu hili? Nimempa mabinti wawili tu hapo wa kumzunguka, anawashikashika ovyo. Sasa ataweza kundi kubwa huyu? Huwa anapima mzani yule, sema amina. Nimemweka tu sehemu hivi basi ametaka kila, ataweza huyu? Huwa anapimaga. Ndio maana unakuta kuna mtu anatoka na nguvu ya Mungu kwa muda, lakini baadaye lakini kuna wengine anaenda taratibu, lakini nguvu haifanyi nini? Haipotei. Siri ni uaminifu. Ninaomba Mungu kwa mama wote ambao mmehudhuria Shiloh na wale wanaonisikia kwa njia ya redio, uzao wako mmoja Mungu akauinue. Yaani Mungu akainue uzao wako ukamtumikie Bwana. Sema amina, glory. Ukamtumikie ili maombi yako yasiwe bure. Shiloh hii ikamtoe Samuel kwenye familia yako. Katika wale watoto wako wanne, watatu, wanne, apatikane Samueli. Sema amina. Apatikane Samueli ambaye atasimama na kukumbuka kazi uliyoifanya. Amani iwe kwenu. Nimewaudhi? Hebu sema uaminifu. Nikisema hivi sikuzuii wewe kuwa na mawasiliano. Unaweza kuwa na mawasiliano na watu wote, sema amina. Lakini uwe mwangalifu sana kwa kuilinda nini? Madhabahu. Maana madhabahu inakupa nguvu, madhabahu inakupa uwezo. Madhabahu hii unaiona hapa, akiishika mtu ambaye ana michanganyo, ngoma haiendi. Lakini akija mwenye dhamira safi, kuna jambo, ngoma inakwenda kutulia. Ninawapa mfano mmoja alafu tufunge na maombi. Sema amena.